Ena kiti kwera kumbavu. We, Nakitok. Yau siyie ilo orika we simu. Naatiaka apa ore ake paipang'u boo naasuju olorika, sawa? Tasioki ina shai, eh? Aoshoki oldakitari, iyiolo ajo atamoyia doi oshi. Neeku kayieu naoshoki oldakitari kidogo. Oi, woi, woi. Aoshoki oldakitari kidogo. Lazima paisitaaya napa tung'anak naanya endaa te sipitali naaponu abaiki. Halo. Daktari. Mi naitwa Sangida. Ule mgonjwa nilipona. Ulinishughulikia nikiwa hospitali sana. Sasa si unajua uliniambia nikwambie vile nimekuwa sasa nini, nitengeneze mbuzi ukuje ukule. Lakini niko na mashtaka kidogo. Siku ile nilikuwa mgonjwa, si unajua hii vijana walikuwa wanakuja kuniangalia hii ya Citizen, kina Letoo, huyu Stephen Letoo, hii chairman ya wanawake mingi. Hii mwenye anasimamia Letoo. Na Kirui, hii Ben Kirui. Na hii Sekendo, hii kijana ya Women Rep. Na Selenda, kijana anaitwa Selenda. Sasa walikuwa wanakuja kuniona hospitali, ndio wewe ulisema wanisimamie. Walikuwa wanakula chakula yangu ya mgonjwa. Sasa hawakuwa wananiangalia, kenye walikuwa kufanya ni kukula chakula ya mgonjwa. Wanakuja wanakula. Ile ulifanya ni matunda wanamaliza. Ile majuisi ya kurudisha damu, Letoo kwanza akamaliza hiyo, mpaka hata wanabeba take away. Si unaona Letoo amenona siku hizi na hiyo Kirui wamekuwa weupe. Mimi kupona nimepona ile ya mwili, lakini upande ya kukonda nimekonda konda juu ya hawa kukula chakula ya wagonjwa. Sijui kwa nini walikuwa wanakula chakula yangu nikiwa hospitali. Nilikuwa nataka, siombei hao wagonjeke, lakini hii Letoo nilikuwa nataka udunge yeye, udanganye yeye akikuja udunge yeye dawa ya kupooza. Alafu Kirui, udunge Kirui akuwe na nini? Akuwe na sitting allowance, matako kubwa ufure, ifure tu. Yaani utese hawa. Hata hii kijana ya Women Rep anaitwa Sekendo, walimaliza chakula yangu. Badala wakuja wanichunge hao, kazi yao ilikuwa kukuja kukula chakula ya mgonjwa nikiwa hospitali. Wamenona badili mi, ni kama wamenona badili yangu na wao hawakuumia. Alafu ile mambo ya bibi yangu anazaa sana. Si ulisema nikuje uweke break? Hai, anazaa bali hata hatufuati hii miezi 9, ni kama yake ni 6. Tunaangusha kuangusha na uchumi. Tafadhali nilikuwa nataka uniwekee bibi break. Ndio sasa hiyo tu ndio manini niko naye. Hii ya kina Letoo kukula chakula yangu nikiwa mgonjwa. Ai, wamekula bwana. Hata siku ile walikuja kwa nyumba, wanaingia kwa fridge, wanabeba nini hizi vitu, maziwa yenye nililetewa, wanabeba ile mbuzi nilichinjiwa, hao wanakula three quarter ya hiyo mbuzi. Ni walafi. Kwanza hii Kirui kwanza alikuwa anakula sana. Mpaka ninaona wanaingia kwa room, wanaomba, ni kama wanaomba niendelee kugonjeka, wakule. Juu siku ile nimepona, Letoo na Kirui na Sekendo hawakufurahi. Hey. Na mimi nilishukuru sana daktari. Siku hizi natoka nje, niko sawa.
Sawa, asante. Niko hapa nilikula kula mbuzi, nimebaki na tuumbwa tuwili tu. Nimebaki tu na tuumbwa mbili. Lakini senge yako iko, si mbaya. Na usiambie hawa vijana nimekuambia hiyo. Tafuta vile utatesa hawa, walafi kabisa. Sawa, asante. Naa mpayiani naa kaaponu apa abaiki neponu aanya endaa. Aaku neji kaagira abaiki. Keodo ina chai! Ya! Paa kalotu. Naa ore amu atuuno ena remet ene paiteleiki ene. Ore ake ena remet pee epiki oshi ene neyiolouni ajo ketii orpayian enkaji paa ore enkae payian nalotu neshuko. Kapafu.